Maazimio ya kamati kuu ya chama chetu ni no reform, no election. Ndio maazimio ya kamati kuu ya chama chetu. Hivyo sasa, wanachadema wote nchi nzima tutalazimika kuyaishi na kuyatekeleza kwa kauli na vitendo. Sisi kama viongozi sasa tuna wajibu wa moja kwa moja kwenda kuwahamasisha wananchi, kuwapa elimu, kuhakikisha kwamba hii dhana ya no reform, no election inakwenda kutekelezeka kwa vitendo katika uhalisia wake. Hilo ndilo ambalo liko mbele yetu sasa. Kuna mambo mawili hapa inabidi tuelewane. Tunapozungumzia no reform, no election, tunamaanisha kama hakuna maboresho katika mifumo ya uchaguzi, hakutokuwepo na uchaguzi. Sijui kama unanielewa. Sasa watu wanakuwa wanachanganya hizi dhana mbili. Kuna kutokuwepo kwa uchaguzi kabisa, dhana ambayo Chadema tunamaanisha, na kuna kuto kushiriki uchaguzi. Sasa sisi hatusemi hatutoshiriki uchaguzi, tunasema uchaguzi hautokuwepo kabisa. Sio kwa maana sisi tutajitoa vyama vingine vishiriki, no. Tutatumia people's power kuhakikisha uchaguzi haufanyiki. Ndicho tunachomaanisha, sio kwamba sisi tutajitoa. Tafsiri yake ni nini? Wanachama wetu, wananchi kwa ujumla wajitokeze kwa wingi, watie nia kwa tafsiri kwamba tunaamini tutaishinikiza serikali kwenda kufanya marekebisho na maboresho katika mfumo wetu mzima wa uchaguzi. Ikishindikana basi uchaguzi hautokuwepo. Tafsiri yake ni nini? Si CCM watakaogombea, si Chadema watakaogombea, hakutokuwa na chama ambacho kitagombea. Tutafanyeje? Sasa tutaeleza tukifika kwenye mto. Yaani tutazungumza tunavukaje mto tukifika kwenye mto. Na by the way, kwa sababu pia vikao vya ngazi ya juu vinaendelea na hili wanaoweza kulisemea ni viongozi wa kitaifa, pia watatuelekeza nini cha kufanya. Lakini mimi kama katibu wa wilaya Nyamagana, hasa ukiniuliza katika mambo ambayo Nyamagana tunajiandaaje, Nyamagana tunatarajia nini, ninaweza nikakujibu vizuri zaidi kuliko issues za kitaifa.